Sisi hapa kubwa kabisa ni kijana kujitambua, kijana na kusimamia ili ufikie ndoto, ndicho kilichotuleta hapa. Lakini pia tumekuja kukuambia kwamba mkishirikiana wote katika jamii, mabinti na vijana wa kiume mkishirikiana kwa pamoja, tunapata jamii yenye uendelevu, jamii yenye watu wanaosafiri pamoja. Msitake kudidimiza wengine, genda fulani iwe chini kabisa alafu nyingine iwe juu sana, na nyinyi ndio mtakalia viti vyetu baada ya muda mfupi ujao. Kwa hiyo maarifa, ujuzi, kumcha Mungu ndio kitu pekee kitakachokuondoa katika seko ya dunia hii. Maisha yako yako kwenye mikono yako mwenyewe, na wewe sio taira. Mungu amekuumba na utashi. Kuna majibu mawili tu ambayo hata Yesu Kristo alisema, uwe na neno ndio au hapana. Wanaonielewa wapige mkono. Mwambie mtu mimi ni kijana, nina malengo yangu, peleka upuuzi huko. Dunia imebadilika sasa hivi, naambia mimi sijijui mimi ni nani. Kwa hiyo naweza nikaamua leo nikawa mwanamke, kesho nikaamua nikawa mwanaume. Hizi vitu vya transgender na vitu kama hivyo. Vijana mnanunuliwa simu kwa nia njema ya communication, mnapewa simu kwa nia njema ya kutafuta material. Kuna watu ukienda Instagram leo hii ni mamilionia kwa sababu wanatangaza biashara zao kwa kupitia vyombo hivyo hivyo. Lakini vijana wa leo waliokengeuka, dunia imewageuza, peer pressure, wakiingia kwenye mitandao wanaangalia picha za utupu, na ukishaangalia picha ya utupu hujapona wewe.
Roho wa Mungu akikaa pamoja na wewe utayashinda yote. Ukiruhusu Roho wa Mungu ahame moyoni mwako, shetani anachukua nafasi. Utafanya matukio ya ajabu mpaka kila mtu atashangaa. Utaitwa jamvi la wageni, utadaka kila mtu. Yaani unapata lile pepo la ngono. Ukipata pepo la ngono sasa inakuwa tabu. Darasani haushikiki, mitaani haushikiki, ndani haulali. Mwisho wa siku utafukuzwa shule kwa sababu matendo machafu yasiyostahili walimu hawatayavumilia. Kwa hiyo tunahitaji kuwa wavumilivu. Jikubali kwamba nilipo ndipo Mungu alivyoniumba. Usitamani mwingine. Kama unakubali kwamba ndivyo Mungu alivyoniumba, sitamani mwingine, basi ndivyo utambue kwamba familia, tunatoka katika familia tofauti tofauti. Iko familia yenye uwezo mkubwa, iko familia yenye uwezo wa kati, iko familia yenye uwezo wa kawaida. Sasa wewe unataka ulingane na yule anayetoka kwenye familia yenye uwezo mkubwa. Mwenzako leo ana hiki, kesho ana hiki. Wewe kwenu havipo. Matokeo yako unaanza kuvitafuta kwa nguvu. Tunasema ridhika na kile unachopata toka kwa wazazi wako.
Sahihi kuzijua nyakati ni jambo la muhimu, kwamba umri ulionao ni umri wa namna gani, wakati ulionao ni wakati wa namna gani. Sahizi ni wakati ulionao ni ule wakati ambao wewe unatakiwa kukaa darasani, sio kutafuta akina dada, sio wakati wa kutafuta maakina mama na nani na mengine. Ni wakati wa kukaa wapi? Darasani. Soma kana kwamba hautasoma tena. Ukiwa bize na shule, hayo mambo mengine unayatoa wapi? Hayo mambo mengine ya kuwaza sijui kuna ushoga, hiyo akili utaitoa wapi? Hiyo akili utaiona wapi ya kuangalia pornography? Utaiona wapi? Kwa hiyo amua sasa, maamuzi yako sasa. Lakini kwenye maamuzi jua ya kwamba muda ulionao unaisha, hamtabaki kama mlivyo.
Sambamba na kuoga, isiwe chini ya mara tatu. Usilale bila kuoga, asubuhi hakikisha unaoga. Lakini pia hata mchana kabla ya kubadilisha pedi hakikisha unanawa kwa maji safi na sabuni. Basi ukinawa vizuri unajisafisha sehemu zako za via vya uzazi vya nje, Ukishajisafisha unabadilisha pedi yako, unakuwa mkavu muda wote. Pedi, tuhakikishe kwamba pedi zetu tunapohitaji kuzibadili ziwe ni kavu.
Grumeti Fund wametufundisha mambo mbalimbali yanayotuhusu sisi wasichana na changamoto zinazotukabili na namna ya kuzitatua.
Tunajifunza kuwa, kwangu mimi nilivyojifunza, nilijifunza kujiamini, kujitambua na kuepuka pia groups, yani makundirika yasiyo sawa. Unatakiwa kuchagua kuwa na maamuzi sahihi, na hizo ni moja ya njia tulizopata leo kulingana na kongamano hili.
Na kwa elimu ambayo nimepata kwa siku ya leo, kwanza imeenda kunipatia self confidence mwenyewe, kujiamini kwa watu wote, kujijua kuwa mimi mwenyewe kama msichana nina thamani.
Tumejifunza mambo mengi, lakini pia moja ya mambo tuliyojifunza ni kuwa kutumia intaneti vizuri. Hiyo internet ukiitumia vizuri kwa mambo ya kusoma itakupa faida kubwa.
Ningependa kuwashukuru Grumeti Fund kutuelimisha sisi wasichana katika Girls Empowerment, na pia tunashukuru sana kwa kutupatia elimu. Pia elimu hii itaweza kuwasaidia wasichana wengi, na waendelee hivyo hivyo kuwaelimisha wasichana ambao hawajaweza kupata elimu hii katika mashule ambazo hawajaweza kupata elimu.
Na pia kingine tunawashukuru sana Grumeti Fund kwa kutuandalia kongamano la leo, ni nzuri sana na limetuelimisha kwa sisi vijana, sisi wavulana na katika jamii nzima. Asante.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.